Dapo Recovery House, hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Kinapatikana Kibada, Kigamboni. Na tuweze kuingia na kuweza kusikiliza historia ya kijana mmoja ambaye alipitia katika hii nyumba ya upataji nafuu na sasa ana mwaka mmoja wa usafi, anafanya shughuli zake za bodaboda. Hakika kila mraibu anaweza kuacha kutumia dawa za kulevya na kutafuta njia mpya ya maisha.
Mkazi wa Kibada Kigamboni. Nakuwa naishi vizuri na mke wangu na watoto wangu na baba mwenye watoto wawili. Kabla sijaingia kwenye madawa, nilikuwa na shughuli zangu tu vizuri, naendesha bodaboda yangu, hesabu napeleka kwa bosi vizuri. 2007 nilikuwa na majamaa zangu ambao wanatumia unga, nakuwa naongozana nao kuwapeleka kwenda kutumia. Nikaja na mimi nikadanganyika, nikaanza kutumia. Athari ambazo nakutana nazo kwenye madawa za kulevya, baada ya kushindwa kufanya kazi yangu ya bodaboda, bosi akaja akachukua pikipiki yake, nikajiunga kwenye kubeba mizigo ya kutoka stilio kwenye mizigo, akawa hawaniamini, wakaona kama mimi kibaka, inabidi wanifukuze. Nikaingia tu mtaani na kwanza kutafuta machupa na kwanza kuuza na kupata hela kwenda kutumia madawa ya kulevya. Na pia mke wangu akaja akanikimbia, kaja vile vile na mwanangu nikashindwa kumhudumia, kumsomesha. Kila ataponifuata kuja kutaka hela huduma, mimi namkatalia, sababu ukiangalia mwenyewe kipato changu ninachokipata na matumizi nilikopo naye, akawa anashindwa kumhudumia mwanangu. Kilichonisukuma mpaka kutafuta msaada, baada ya kuona mwili wangu ushaanza kuzoroteka na konda, nikawa hata nyumbani yenyewe siaminiki. Bi mkubwa akaja akanikataa, sababu ngudi nyumbani, bi mkubwa kaniomba hela ya kula, nakupa simgee hela ya kula, mdoto nakupa hela sina. Hicho iko tu chanjo ambacho mpaka mimi nitafute msaada leo hii. Baada ya kutafuta msaada, nikakutana na Sura Nembo, kwanza kumuelezea, akaja akanichukua na kwenda kunigia msaada. Baada ya kufika soba, nakuwa nagoa dawa za kupunguza rosto, na kwa tunajifunza masomo mbalimbali ya kubadilika zile tabia ambazo zamani ambazo tulikuwa tunazifanya. Mpaka sasa hivi nashukuru na mwaka mmoja bila kutumia madawa yoyote ya kulevya, na nipo vizuri tu kwenye usafi. Tangia nitoke kwenye kituo cha afya mpaka sasa hivi nipo nje. Nimejaribu kwamba pikipiki nimepata, nimejishikiza, sasa hivi nafanya kazi zangu za bodaboda. Sema natamani niwe nipate leseni kubwa na niwe dereva mzuri tu wa magari ambayo ya makubwa. Sasa hivi natamani niende VETA na nipate leseni ya kuendesha magari makubwa. Sema sasa hivi tu ni cha kushukuru, nimeacha na matumizi ya kutumia madawa ya kulevya. Naendelea vizuri tu. Wangu kwa vijana wenzangu wasije tu kutumia madawa ya kulevya na wakaja kupoteza maisha yao ya baadaye.